Kimsingi niseme tu kwamba tumeondokewa na mtu ambaye ni mahiri, tumeondokewa na mtu ambaye ana upendo, tumeondokewa na mtu ambaye ni inspiration kwa generation hii ambayo inakuja, tumeondokewa na mtu ambaye ni mchapakazi, tumeondokewa na mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye mwenye upendo na watu wote, mtu mwenye unyenyekevu wa hali ya juu, unajua na hata kusikia kifo chake kilivyotokea, kiukweli unajaribu kuimagine Pilipili, unaanzaje kumrushia ngumi Pilipili? So mimi nimeumia sana kama mtu ambaye nilikuwa karibu naye mpaka kipindi hichi ambacho mauti anamkuta. Ni mtu ambaye tulikuwa karibu sana, tukishirikishana vitu vingi sana. Siku hiyo nimekipokea kwa namna ya kipekee sana. Naamini kila mtu pia ameguswa kwa namna ya kipekee, ndio maana yuko hapa. Yeah.
Kuna wakati ulifika naye pale kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na kwa namna ambavyo mlieleza wote kwa pamoja, mlionyesha mchango wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa karia ya Pilipili kwa siku za hivi karibuni. Kuhani Musa amefika hapa na wanangomeni baadhi wamefika hapa pia kwa ajili ya kuungana na ninyi. Mtakuwa mna neno lolote la kuweza kuzungumza nao?
Yes, na mtumishi wa Mungu kuhani alikuja mpaka ofisini kwangu pia na aliletwa na Pilipili. Unajua mpaka Kuhani Musa, kila mtu hajakuamini kama Kuhani Musa amekuja ofisini kwangu. Kwa hiyo unaweza kuona pia Pilipili alikuwa na ushawishi kiasi gani. Na from there of course mimi na Kuhani Musa tumekuwa marafiki, tumekuwa ni mtu ambaye tuna muda wote tukiamua kuwasiliana tunawasiliana. Kwa hiyo umeona pia alikuwa na hiyo nguvu ya kuconnect. Wewe ana connect na mtu yoyote, wa kariba yoyote, either ni mwanasiasa, either ni mwanamichezo, either ni msanii au ni mtumishi wa Mungu kama Kuhani Musa. Na namshukuru pia kwa sababu tumekutana na Kuhani Musa, tulizungumza mengi. Imagine, unajua tumekaa kwa muda gani? Tumekaa tu pamoja tunapiga story masaa 4.
Tuliona zile picha.
Wewe uliona picha, lakini nakwambia tumekaa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Na hiyo tulikaa ni kwa sababu tulikuwa tunapiga story, tunaongea ni mambo mengi ya kiroho, ya kimaisha na nini. Kwa hiyo you can tell ilikuwa ni unaweza ukikaa naye ni mtu ambaye analeta hoja, ni mtu ambaye so hivyo, na naamini kuhani pia ameguswa sana, ameumia sana, na niliona, nilimwambia, akaniambia alikuwa kwenye ibada akakuta ametumia message ambazo alishindwa hata kuzijibu, na alinitumia, alinisikiliza akanitumia zile message. Ni kweli inaumiza, na alimwambia mpaka mambo mengine ya kiroho kwamba Mungu akuweke, Mungu na nini, na alifuza alikuwa na kama idea anataka amshirikishe. Kwa hiyo umeona kwamba ni mtu akiwa na jambo lake anataka kushirikisha, kama anaamini kwamba unaweza ukawa na mchango kwenye kile ambacho anakiamini, na huyo ndo Pilipili. Yeah.
Garabii, isitoshe tu kusema pole sana.
Nashukuru bro.
Asante sana.